Leo katika Ramadhani ya pili, madhumuni makubwa ni tuko hapa katika shehia ya Kiembesamaki ni kutabaruk kwa kutoa tende katika misikiti iliyokuwepo katika shehia hii. Sote kama tunavyojua kwamba tuko katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na Waislamu hivi sasa hivi wamezidisha ibada, na moja katika kipindi hiki muhimu ni pale wengi tunajua wanakuwa msikitini wakati wa magharibi. Kwa hivyo nimekuja hapa kutabaruk kutoa tende katika misikiti iliyokuwepo katika shehia hii ya Kiembesamaki. Na dhumuni kuu ni kutoa tende katika misikiti yote iliyokuwepo katika jimbo la Kiembesamaki ili tuweze kufanikisha azma yetu katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na zaidi napenda kuendelea kuwaomba waumini wa Kiislamu tuendelee kushiriki ibada katika kipindi hichi. Ni kipindi muhimu, kina tija kubwa sana, na tuzidi kuendelea kumwomba Allah kwa sote, atupe afya, uzima na tuweze kufanikiwa katika yale yetu ambayo tumeyapanga. Hayo ndio madhumuni makubwa. Misikiti itakayofaidika na sadaka hii katika jimbo la Kiembesamaki kufuatana na orodha tuliyoipata itakuwa ni misikiti 79, na tumepanga kufanya tabaruki kwa misikiti yote. Serikali ilishatoa tamko juu ya kufata maadili katika mwezi huu mtukufu Ramadhani. Taasisi husika pia limetoa tamko, na sisi tutalisimamia pia hilo kwa upande wa jimbo kadri tutakavyoweza.
Hivi alivyofanya mbunge, anaendeleza mwendelezo ambao msingi wa dini ndio huu. Wale watu walikuwa kabla yake na kabla yetu, kwa maana mitume, wao ndio walikuwa wanafanya hivi vitu. Kwa hivyo na yeye anaendeleza, si kama jambo jipya kaanzisha tukasema kwamba labda anatafuta sifa. Anaendeleza mwendelezo huu ambao ndani yake unaleta mshikamano na unaleta mapenzi, unaleta umoja, unaleta watu kuthaminiana. Kwa hivyo natoa tanbihi hii, watu wawe wanasiasa, wasiwe wanasiasa, wawe dini tofauti, wawe nafasi tofauti, lakini jambo la kutoa au kitu cha kutoa inahimizwa sana na inatakiwa sana, na kwa sababu inajenga umma.
Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri na wajalie viongozi wetu wawe na moyo wa kuwa na wananchi wao pamoja, lakini katika kila mambo ya kheri na mengineyo ya maendeleo, basi tuwe tunashirikiana kila muda na dakika kuona kwamba tunaendelea, lakini jimbo letu linaendelea kupata maendeleo, lakini jimbo letu lina umoja, mshikamano na wananchi kuwa katika hali ya salama na utulivu katika nchi yetu. Tunaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, wafanye kazi zao vizuri na yale matunda ya kazi zao inshallah tuyaone, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa taufiki hiyo.
Wal mu'minati wal muslimina wal muslimat birahmatika ya arhamar rahimin wa barik lana fi asma'ina busarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma barik lana fi siyamana wa du'ana wa siyamana innaka ala kulli shay'in qadir. Atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.